Serikali ya awamu hii, jaribio la kutafuta kwa namna yoyote na kwa njia yoyote kuwanyamazisha watu wote ambao watakuwa wanaongea juu ya habari ya maonevu yanayoendelea. Jaribio la kutafuta kwa njia yoyote kuwanyamazisha watu wote ambao wanaonekana wanapinga baadhi ya maonevu, kwa sababu kuna vingine si ajabu hatujavijua, ila vile ambavyo vinaendelea na tunaviona. Hivyo kuna sura wameinuka watu wa Mungu na wazalendo kadha kadha kujaribu kutetea haki za watu, haki za umma. Jaribio la kutafuta kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, kuwanyamazisha ama kuinyamazisha sauti ya haki duniani. Na hata Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa kwake, mi najua sio usajili, kwa sababu mimi kuna makanisa nimesali, kuna makanisa hayaamini usajili kabisa, na wanatumia maandiko kabisa, wanatumia maandiko. Kanisa kusajiliwa ni sawa sana kusajili kanisa kuzimu, kusajili kanisa serikalini ni sawa sana kusajili kanisa kuzimu. Kuna watu wanaamini hivyo, wanakutajia na maandiko kabisa. Lakini leo hii mnakuja kumshika Mbarikiwa Mwakipesile ambaye yeye amefuata taratibu zote za usajili, vitu amevifuata zote. Miongoni mwa wote hawa hamjaona, miongoni mwa misikiti yote hiyo hamjaona, miongoni mwa makanisa yote hayo, mmeamua mwanze na Mbarikiwa kumfunga tena. Inaonekana kabisa kuna vitu mmevikiuka wenyewe, misingi ya mahakama zenu na sheria zenu wenyewe. Sasa ilipaswa lao atozwe faini. Kwa unaona kabisa hilo ni jaribio la kuzimisha sauti ya haki, kwamba chochote ambacho kinaendelea Tanzania sisi tuseme amina. Ngorongoro watu wanalia, hapana, hawalii. Itakuwa hawalii, wanacheka. Hawalii, wanacheka. Kwa chochote kile Dubai wachukue bandari, amina, amina, amina. Hapana, hapana. Mimi niwahakikishie serikali hii, chochote mtakachokifanya kuwafunga wazalendo wote mtakaowafunga, wazalendo wote watakaojitokeza mtakaowafunga, mnaweza kweli mkawafunga wote, lakini jua hamtaweza kuinyamazisha sauti ya haki Tanzania. Jueni tu hamtaweza kunyamazisha sauti ya haki Tanzania. Muwe mnajua kabisa. Ni kweli mnaweza mkafunga wote wote walio kinyume. Ni kweli inawezekana pia wakauliwa baadhi yao. Ni kweli inawezekana vyote hivyo ambavyo mkakusudia, lakini mimi nawahakikishia kadri ambavyo hawa watu mtateka gerezani ama mahali popote, ndivyo ambavyo moto utazidi kuwaka na amani itazidi kuondoka katika mioyo yenu. Iko kama vile taonekana ndo kama tumeweza, lakini mimi nawahakikishia moto ndo utazidi kuwaka mara mbili. Sauti ya haki haijawahi kunyamazishwa katika nyakati zozote duniani, katika historia ya Biblia, katika nyakati nyingi. Kwa ni onye watawala, jambo lichunguzeni vizuri.